Maneno ya mtu ni unabii wake. Kwa hiyo ukitaka kujua kesho yako itakuwaje na itakuwa wapi, angalia maneno yako leo yakoje. Kwa chochote unachokiongea wewe unajua kabisa kwamba unakitabiria. Kwa ukitaka kujua kesho yako itakuwa wapi, angalia leo yako unaongea nini. Maisha ya mtu yanaelekea kwenye uelekeo wa kinywa chake. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na Yakobo sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5a. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 anasema yeye apendaye maisha na kuona siku njema auzie mdomo wake na kinywa chake, asiseme hila, waseme maneno yasiyofaa. Hapa Yakobo anatuambia, ukisoma kuanzia kule mwanzo, anasema kwamba maisha ya mtu ni kama merikebu, meli inatembea majini, na hodha anaigeuza meli kokote anakotaka iende, japokuwa ni kubwa sana na usukani wake ni mdogo sana, ila ule usukani unaamua uelekeo wa ile meli. Kwa maisha ya mtu Mungu amefananisha na ile meli, kwamba popote pale ambapo mtu anataka maisha yake yaelekee, Mungu aliweka kiungo ndani ya mwili wake kitakachoamua uelekeo wa maisha yake. Kwa ulimi wa mtu una uwezo wa kugeuza maisha ya mtu na kuyaelekeza kule ambako anataka uelekee. Kwa kama maisha yako huyapendi leo, angalia uelekeo gani ambao unautaka. Yaani tumia kinywa chako kugeuza maisha yako na kuyapeleka kule ambako unataka yaende.